Mtani wangu ananipiga nyundo kichwani.
Mtani kufanya vibaya ni furaha kwetu kwa sababu
mpaka mpira unaleta uchungu kuangalia kwamba afadhali nikacheze bao kuliko kuangalia mpira wa Simba.
Mpira wa Simba kwa namna kina nani, kina Mapinduzi Balama, sijui kina Jafari Mohamed, kina nani.
Hebu kipindi kile mzee mchawi nikaambia mpira nimeanza kiingilio shilingi 5 Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru.
Mzee amesema mmepoteza mvuto hata wa kuitwa mpinzani. Hii kwako imekaaje?
Imeleta uvivu.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Katavi Media, nipo kwenye moja ya kijiwe maarufu kabisa hapa mkoani Katavi. Sasa bana, hapa nipo na mashabiki kutoka pande tofauti tofauti, na hapa naizungumzia Simba na Yanga, na moja kwa moja wanaenda kuzidadafua timu zao kuanzia kwenye sakata zima la usajili waliofanya kwa kipindi hiki mpaka kile ambacho kinaenda kutokea siku ya hapo kesho kimataifa. Mzee wa Simba, kwanza pole sana.
Mimi bado sijapoa.
Kwa nini?
Na kipigo cha masaa 24.
Kipi hicho?
Mtani wangu ananipiga nyundo kichwani.
Bana wewe.
Na Simba nimeloa.
Mtani kakukalia kooni.
Na namheshimu masaa 24.
Mzee kakubali mziki wa mtani. Muda huo huku nimetoa pole, huku natoa hongera sana.
Asante sana.
Bana, umekuwa shupavu mbele ya mpinzani wako kwa miaka kadhaa sasa. Nini siri ya mafanikio yenu bwana?
Mimi napenda kusema kwamba siri ya mafanikio ni uongozi bora na mipango thabiti. Ndio siri ya mafanikio. Kwa sababu mtani kama mtani naona saizi kapoteza mwelekeo. Yaani hata ile ladha ya utani sasa inaenda kufanyaje? Inaenda kuisha. Na ndio maana mzee wangu kazungumza hapa kwamba kwa kweli ana wakati mgumu sana. Sasa ukichanganya umri alionao mzee wangu na pressure ambayo anaipata kupitia timu yake, anaogopa kabisa kwamba inawezekana tukapoteza yani hazina ya wazee.
Nguvu kazi.
Naam.
Mzee amesema mmepoteza mvuto hata wa kuitwa mpinzani. Hii kwako imekaaje?
Imeleta uvivu.
Hii bana linaleta uvivu. Hata wamepoteza hali ya kuitwa mpinzani. Wewe unadhani Simba ni wapi ambapo mnafeli?
Simba ipo imara kimchezo. Isipokuwa kinachokuja kuharibu ni uongozi wa klabu ya Simba.
Na wapinzani wenu wanapiga kwenye mshono.
Hapo pressure ni wanapiga hapo hapo tena kwenye
Unafanya operation wanapiga
kwenye pressure.
Sasa na nini kifanyike sasa ili kuondoa hii changamoto?
Mimi namuunga mtani wangu Yanga Afrika akili aliyoigundua. Alivunja benchi lote la ufundi wa Yanga Afrika. Akachukua viongozi wapya, wachezaji wazuri. Na mpaka sasa hivi anazidi kutugonga nyundo. Kwa mikoa yote ya Tanzania inayocheza mpira hayupo atafikia Yanga.
Hayupo atafikia Yanga Kwa kile ambacho Yanga wanakifanya.
hata siku moja, hata kwa Yesu. Hata twende baharini tukaoge maji chumvi. Hamna kitu. Hamna.
Ina maana mpaka imefikia muda mwenyewe umesema ise mtani na kuvulia kofia.
Ndio, kwa sababu mshabiki kama mshabiki uwe muwazi. Usikubali kitu kibovu na kiona kitu kibovu unakubaliana kitu kizuri. No.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ni wazi mmeporomoka, yaani sio kushuka,
Tumeisha. Tumeisha.
Mmeisha.
Sio kuporomoka. Tumeisha.
Na kesho mnashuka kimataifa na moja ya timu hatari sana kutoka Uarabuni.
Kweli sisi hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kesho tupo uwanjani
Esperance de Tunis.
Na sielewi kama tutatoboa.
Kwa nini?
Mpira wa Simba unapochezwa ni kama vile watu wanafanya mashindano ya sarakasi uwanjani.
Simba ya kimataifa lakini Jina
Jina nyuma nyuma sawa, sio sasa hivi, Mpaka mpira unaleta uchungu kuangalia kwamba afadhali nikacheze bao kuliko kuangalia mpira wa Simba.
Sio sasa. Huu mpira wa Simba kwa namna ambavyo wanavyocheza.
Mimi nashukuru kabisa. Yanga atupeleke achukue kombe la Afrika, sio Simba. Simba mpaka tujipange, tuanze upya.
Furaha yenu ni ipi?
Mashabiki wa Yanga hasa kwa kipindi hiki, je, kumfunga mtani au mtani kufanya vibaya, furaha yenu ni ipi?
Zote ni furaha kwetu.
Zote ni furaha.
Zote ni furaha. Kumfunga mtani ni furaha, mtani kufanya vibaya ni furaha kwetu, kwa sababu unajua kabisa kwamba hizi timu ni timu ambazo zina ushindani mkubwa, na ukicheza vibaya mwenzako ana take advantage, kwa maana ya kwamba anakuzidi. Kwa hiyo kuendelea kuharibikiwa Simba ambaye ni mtani wetu, sisi kwetu tunaona alhamdulillah, unaona vile vile miongoni mwa watu ambao wanaharibu furaha ya Simba ni sisi Yanga, umeona, tunaendelea kuharibu furaha ya Simba kwa maana sisi sasa hivi yani hatuna pressure, umeona, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunapokutana na mtani kichapo chenyewe ni haki yake.
Ni haki yake kichapo.
Umeona, kichapo ni haki yake, isipokuwa tu ni tofauti ya magoli. Umeona kwamba kama atakula tano, kama anakula tatu, kama anakula mbili, yani kikubwa tu yani mtani tunamgaragaza. Umeona, kwa hiyo hiyo kama ulivyouliza ndugu mwandishi kwamba ni kumfunga tunaburudika, kupoteza hata kama hivyo juzi ilivyo draw na Mtibwa tunaburudika sisi, kwetu ni burudani na ndio tunazidi kujikita kileleni.
Okay, ni jina gani ambayo ukilisikia Yanga inaitwa waga linakukera sana?
Jina ambalo inaitwa klabu ya Yanga.
Ambayo ukisikia kwenye yale majina ya utani utani ambayo ukisikia Yanga inaitwa jina waga unakereka sana.
Mimi katika majina ambayo yani ya Yanga ambayo yananikera sana na utopolo.
Utopolo.
Utopolo inanikera sana hiyo.
Kwanza waga unafananisha kama kitu gani?
Yani kama vile kitu cha ovyo ovyo hivi yani kama vile kitu ambacho yani sijui kimetupwa kama vile dampo, alafu ndio wewe unaenda kukichukua. Umeona? Ehe, kwa hiyo mimi huwa linanikera sana hili jina. Na hili jina kwa sababu lina historia. Unaona kwamba kile kipindi ambacho tunapitia wakati mgumu, sawa bana, basi hili jina ndio lilipatikana na mtu ambaye alianzisha jina hili ni mwana Yanga.
Mwana Yanga?
Unaona, ni mwana Yanga.
Yanga hii.
Unaona hii Yanga ni utopolo hii hivyo, kipindi ambacho tunapitia katika wakati mgumu, wakati wenzetu wenyewe mahasimu wetu au tuseme marafiki zetu, watani wetu wenyewe walikuwa katika wakati mzuri. Kwa hiyo mimi hilo ndio jina ambalo nafanya linanikera.
Bana, lakini hivi vitu ni zamu. Nakumbuka hapo nyuma ya Simba ilikuwa moto sana kipindi nyie mkipitisha bakuli. Umejiandaje kuzipokea hizo zamu?
Lakini ngoja nikwambie, pamoja na uzamu lakini una utofauti.
Utofauti.
Sisi wakati tunapitisha bakuli na timu yetu ilikuwa dhaifu kabisa, yani dhaifu, unajua? Yani wenzetu wanasajili international, yani wa player. Sawa? Sisi yani wachezaji wetu sisi ni wale wa yani wa kuungaunga.
Okota okota. Chini ya Mwenyezi hela. Kwa pesa zake mfukoni.
Kipindi hicho wale kina nani, kina Mapinduzi Balama, sijui kina Jafari Mohamed, kina nani.
Magumu.
Sasa hebu kipindi kile Ashum, sawa bana. Yanga Simba wao kama Simba wangekuwa wanapata wachezaji kama wale. Wangekuwa wanakula ngapi kwa Yanga kama Yanga ingekuwa on fire?
Hello.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kile kipindi ukitafuta wapi tumefungwa hata mara tatu mfululizo na Simba huwezi kupaona.
Huwezi kupaona.
Unaona? Na kuna games zingine tulikuwa tunawafunga.
Basi weka akiba. Ni mechi gani ambayo kwa upande wako utamani hata kuikumbuka ambayo umekutana na mtani wako na matokeo yalikuwaje?
Kwanza iliyoniuma ile 5-1 ile. Ile niliumiza mpaka sasa ninaomba sijui daktari kunitibu sijui ni wapi tunapatikana.
Mpaka sasa mambo hayajawa vizuri Kwa upande wako.
kabisa. Kwanza tu nikimuona Kapombe mbele. Mzize mbele kule. Mimi homa huwa inanishika, najua hapa lazima. Wale wana mpira wa kitabu hawabahatishi.
Na kuna mtoto saizi katoka Uganda, si unamfahamu?
Huyo bwana mimi nimemsikia leo asubuhi unamwagisia kwamba yule bwana haijulikani. Na alicheza mechi ya juzi.
Alicheza mechi ya juzi.
Na akatoboa wao.
Na alitoa na nili assist pia Paulo moja hivi hapo kuna mwamba mwingine anaitwa Depu. Bonge la striker hilo. I say kufanya ajizi.
Hilo bado sijaliona.
Unajaliona? Utaliona tu.
Sasa mimi basi. Mimi Simba inapocheza ninaangalia jinsi walivyopanga listi, alafu nawaambia washabiki, jamani, mimi naondoka hapa, tunafungwa.
Yaani kwa kuona tu kikosi kilivyopangwa unasema hatutoboi.
Hatutoboi. Yaani kweli hatutoboi. Mpaka napewa mzee mchawi, nikamwambia no. Mpira nimeanza kiingilio shilingi 5 Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru.
Enzi za kina Sunday Manara, Abdalla Kibadeni. Yeah. Unaona mpira kweli ulikuwa utani wa Simba na Yanga unawika, ndio kipindi unaweka nyumba poni, mke, gari, wa kujinyonga jinyonge.
wewe Ajinyonge. Ushawahi kufanya kitu gani kwenye mpira? Yaani mpaka saizi unajutiaga unasema basi kwaje?
Mimi kipindi kile nilikuwa bado nilikuwa nasikitika tu, unaweka mke sababu ya mpira, unaweka nyumba sababu, kumbe ni kitu kichungu sana ndani ya moyo, kama vile kahawa tulipokunywa. Kahawa usipokunywa una raha, Lazima uje kijiweni ili kae hapa.
Huna raha.
Ule uchungu ukikaa hapa wewe unasikia burudani.
Bwana wewe.
Ndivyo vilivyo na mpira.
Ila Simba hii.
Lakini sasa bila kupendelea hatutoboi hata mwaka mmoja mpaka tuvunje benchi la ufundi la Simba lote.
Kwa pale benchi la ufundi ndio changamoto.
Ndio hilo lililokandamiza klabu ya Simba na kuharibu mambo yote. Tutasajili wote, tuhakikishe tunatoa wachezaji kwamba sio mchezaji anatoka hapo anaenda mbele anaendelea. Sasa mtu mtoto kasema ni mbovu kule, kwa nini mchezaji wamemkubali?
Ah, kwamba akiwapo kwenu mnamchukulia poa, akitoka kwenda sehemu nyingine anang'aa.
Anang'aa. Kwani tunakuwa tuna makundi ya viongozi. Huyu kiongozi ana wachezaji wake, huyu kiongozi ana wachezaji wake, kocha ana wachezaji. Tushafukuza makocha wangapi?
Wengi tu.
Wachezaji wangapi?
Wengi tu.
Sasa wanazubaa humo huko nchi za nje, Sasa ni kama sio viligiso.
Huko nje na wanafanya vizuri.
Utaendelea vipi? Mimi na muombea mtani wangu Yanga alete kombe la Afrika.
Namwombea mtani wako alete
Alete. Sababu sio kilabu kimeleta, Tanzania ndio imeleta kombe.
Bana, kwa namna ambavyo unaiangalia Yanga mchezo hapo kesho dhidi ya Al Ahly, nini ambacho unategemea kama shabiki wa Yanga?
Mechi ya kesho katika uhalisia wake ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu Al Ahly ni timu nzuri na Al Ahly ni timu ambayo miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo nachokiangalia mimi ni ugumu tu wa mechi, maana kwamba sisi kama Yanga tutakuwa na wakati mgumu, isipokuwa naamini kwamba mwalimu amestadi timu yetu, amestadi wapinzani wetu, na nafikiri ataweka njia madhubuti za kuweza kudhibiti, umeona, kuwadhibiti Al Ahly na kuweza kupata matokeo, na kama si matokeo basi walau tupate hata sare, kwa sababu kupata sare kwetu sisi ugenini ni moja ya advantage, kama jinsi ambavyo msimamo wa kundi ulivyo, kwa sababu Al Ahly wanaongoza, Yanga wanashika nafasi ya pili, unaona FAR Rabat na nafasi ya tatu na JS Kabylie wanashika nafasi ya nne. Kwa hiyo mi nafikiri kulingana na kundi jinsi lilivyo, tukipata draw ugenini kwetu ni advantage kubwa sana, kwa sababu sisi tunatafuta nafasi mbili za kuweza kwenda robo fainali. Kwa hiyo tunaomba kwamba kesho wachezaji waamke na afya njema, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazoziona katika vyombo vya habari ni kwamba jana timu imewasili na imefanya mazoezi jioni, unaona, na leo watafanya mazoezi katika uwanja ambao watakaochezea mechi. Kwa hiyo nafikiri wakiwa wazima, wako buheri wa afya kabisa, basi kuna uwezekano basi timu yetu angalau ikavuna hata alama moja. Kwa upande wangu mimi, ikivuna alama moja si mbaya, tukipata ushindi itakuwa ni furaha zaidi.
Uwezekano upo?
Uwezekano mimi naamini upo, kwa sababu tuna wachezaji ambao tumewaingiza dirisha dogo, ni wachezaji ambao wana uwezo, umeona bana, ni wachezaji ambao umri wao unaruhusu damu bado na inachemka, umeona. Kwa hiyo naamini kabisa yale mapungufu ambayo tuliokuwa nayo kuanzia mwanzo wa mashindano haya ya klabu bingwa ya Afrika yalipoanza na sasa hivi, umeona kuna utofauti. Umeona, tulianza kwa kusuasua kama unakumbuka, tulienda Malawi, tulicheza Malawi tukapigwa goli kule, kama unakumbuka, na kocha wetu wa kwanza bwana Romain Folz akaondoshwa, umeona. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mechi ni ngumu na mpinzani wetu ni mzuri, umeona, lakini nasema kwamba mpira una matokeo matatu.
Kwa hiyo uwezekano wa kushinda upo kwa sababu na sisi tuna wachezaji wazuri, uwezekano wa kutoa sare upo, na ikatokea tumepoteza, basi tutarudi nyumbani kuja kujipanga, kwa sababu nafikiri mechi inayofuata tutacheza na Al Ahly Dar es Salaam. Naona, kwa hiyo tutajipanga. Naona kama wao wataweza kutufunga kwao, basi na sisi huku kwetu tuwaje tuwafunge, ili kusudi kuongeza zile alama, lakini hasa hasa tuna focus kushika nafasi mbili za juu ili kusudi tuweze kuqualify kuingia hatua ya fainali.
Nini unachopaswa kukifanya? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.